Kuwe na kama taasisi au tume ya kuweza kuangalia hivyo vyuo vikuu ambavyo vinatengenezwa vinakidhi vigezo vya kuwa vyuo vikuu, na hili lilifanyika. Sasa wakati huo Mzee Mkapa alipokuwa rais, na mimi nikawa nimeanza kuchoka choka, nisema kwamba ngoja nirudi zangu chuo kikuu nikaendelea kufundisha. Akasema hapana, wewe inabidi uingie pia katika masuala ya diplomasia. Kwa hiyo nikakubali kwenda kuwa mwanadiplomasia chini ya balozi, ingawaje walikuwa hawapendi kabisa nikawa chini ya balozi, ila mimi nikasema ni vizuri kama mimi mwenyewe pia nikaenda nikapata ujuzi kwa kumwangalia balozi anafanya kazi gani, ili ninapokuwa balozi baadaye nifahamu majukumu yangu yakoje. Kwa hiyo nikapelekwa Bonn, ilikuwa mwaka 1996 Ujerumani. Na nilikaa Bonn miaka 3, na kwangu Bonn ilikuwa vizuri, manake nilikuwa naweza kuongea Kijerumani vizuri, na marafiki zangu wengi ambao tulisoma naye chuo kikuu cha Hamburg walikuwa pia kwenye serikali, walikuwa watu wakubwa hapo. Basi tukawa na kaushirikiano kazuri. Nimekaa pale miaka 3, nadhani mwaka 1999 mwishoni nikaambiwa kwamba rais amekuteua kuwa balozi wa Tanzania Italy. Kwa hiyo nikaona sasa ngoja niende Italy. Nikaja hapa nikaapishwa, nadhani tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2000 nikaingia Italy kama balozi, na ubalozi ulikuwa umefungwa kwa muda mrefu, kwa hiyo kama nilikwenda kufufua, ambayo ilikuwa ni kazi kubwa kwa mtu ambaye kwa kweli nilikuwa sijawa mwanadiplomasia kiasi kile, lakini tuliweza tukaufufua vizuri tu, na nikapokelewa vizuri sana na Watanzania ambao niwakuta pale. Lakini vile vile nilikuwa sio balozi wa Italy tu, nilikuwa ni balozi wa Ugiriki, balozi wa Tanzania Uturuki, balozi wa Tanzania Slovenia, na nchi nyingi ambazo zilikuwa ziko kwenye hiyo kanda ya sehemu za Yugoslavia na wapi na wapi, ambazo zamani ilikuwa Yugoslavia. Kwa hiyo nilikuwa ni nchi kama 9 hivi ambazo zilikuwa niwakilisha Tanzania. Sikuenda zote. Lakini vile vile nilikuwa naiwakilisha Tanzania katika shirika la vyakula FAO kama balozi wao kule, permanent representative wanaita, World Food Program WFP, na International, kuna IFAD, International Fund for Agricultural Development IFAD. Kwa hiyo nilikuwa nawakilisha Tanzania kwenye mashirika hayo matatu ya Umoja wa Mataifa, ambao tulifanya nao kazi vizuri sana. Na nilipokuwa kule nadhani mara mbili niliteuliwa kuwa kiongozi wa mabalozi wa Afrika. Tulifanya nao kazi vizuri sana na nikaipa nchi yangu sifa kubwa sana kwa jinsi nilivyoweza kuishi nao, tulikuwa tukifanya kazi pamoja. Lakini vile vile kwenye Food and Agricultural Organization nilifanywa mwenyekiti wa kamati moja ya kilimo inaitwa Committee. Nilipata kazi nzuri. Na watu wengi ambao kwa kweli waliona nilivyokuwa nikiendesha vile vikao na nilivyokuwa nikisimamia maendeleo ya nchi ambazo zinaendelea. Kwa mfano, kuna wakati fulani nchi za Ulaya zilitaka kupiga marufuku uuzaji wa sukari ambayo inatengenezwa na miwa. Sasa nchi nyingi za Kiafrika zikasema hapana, hapa tutetee. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa hekima na busara ya kuweza kulimaliza hilo bila kuwaudhi nchi za Magharibi na hasa za Ulaya ambao walikuwa hawataki sukari ya miwa iuzwe. Wao walikuwa nadhani wana sukari yao ambao wanataka ndio yenyewe iuzwe. Kwa hiyo kunakuwa na kaushindani kama hako. Na kulikuwa na mengi tu, wanakuita hapa, mnazungumza, wanakuahidi hiki, ukifanya hivi, hili swala kutupilia mbali balozi, sisi tutatoa msaada kwenye nchi yako. Nikasema hapana, mimi sitakubali kuhongwa na hawa mabwana kwa vitu vya kipuuzi kama hivyo. Lakini nikafanya nao kazi vizuri sana.
Na Rome nilikaa miaka 6 na baadaye akatokea aliyotokea ambayo kwa kweli mimi nimeamua kuyasahau na naomba msiniulize chochote kile, kwa kuwa lile limekwisha. Labda nitaweza kusema kwamba yalikuja yakajitokeza wakati ule ni kwamba viongozi hasa katika nani ya rais huwa wanapewa taarifa nyingi tu juu ya wafanyakazi wao, watendaji kazi wao. Sasa naweza katokea wakati fulani rais akaja hapa akapewa maneno mengi tu, yanaweza kawa mazuri akakusifu, yanaweza kawa mabaya akakuondoa. Lakini sasa yeye hakuondoi kwa kuwa ana lengo la kutaka kukuumiza, lakini labda anakuwa na lengo la kutaka kufanya justice pia. Lakini unakuja kujulikana baadaye kwamba hapa kwa kweli huyu bwana alionewa, au hapa kwa kweli huyu bwana anastahili kupata adhabu tuliyompa. Kwa hiyo sio vizuri kukaa na kuanza kumlaumu fulani kwamba wewe bwana, mimi ulinionea, ulifanya hivi. Kwa kuwa zile taarifa unazopata kutoka kwa watu ambao hujui umeishi nao wale watu kivipi, wana malengo gani na wewe, wanataka kuangushe chini, kwa kuwa nafasi ya ubalozi inaliliwa na watu wengi. Basi hayo yakatokea, na mimi nakumbuka niliporudishwa nyumbani na baadaye kufunguliwa mashtaka, tulifanya misa hapa nyumbani kwangu. Nadhani kwa tarehe 22 Novemba mwaka 2007. Tukawasamehe wote. Tukamwambia Mwenyezi Mungu wasamehe, kwa kuwa hawa watakuwa na mambo yao waliofanya, lakini Mungu utanishindisha, nitashinda. Likaisha moyo wangu. Kwa hiyo nikaendelea hao mengine yote yale mpaka lile swala lilipokuja likaisha. Na mimi leo kwa kweli hao wote ambao ilisemekana kwamba labda walikuwa na malengo maovu, leo ni marafiki zangu na waheshimu vizuri tu. Tukikutana nao leo tunakaa tunaongea vizuri kabisa. Kwa hiyo iliniumiza familia yangu kwa miaka karibuni 8, lakini halipo hapa tena. Tunaishi kama Watanzania, tunafahamu binadamu kufanya makosa, makosa yalifanyika yakarekebishwa, ulimwengu maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo hiyo na yenyewe ilikuwa ni fundisho moja. Lakini ninachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba kesi ilivuma na nini ikaisha, lakini heshima yangu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba heshima yangu imebaki pale pale. Na ndio sababu leo mko hapa. Ndio sababu leo mko hapa. Ingekuwa ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa kidogo hivi hivi tu, si mngesema achana naye yule. Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwenda kule nje kama balozi, kwanza unakuwa ni personal representative wa rais. Unaheshimika kweli kule. Unakuwa ni kama mtu ambaye unamwakilisha rais katika serikali ya kule ambao wanakupokea, wanakupa hadhi nzuri tu. Lakini pia hata kwa Watanzania ambao wanaokuta huko pia na wenyewe unakuwa katika hali ya kuweza kuwasaidia. Nilipokwenda huko mwaka 1996 Ujerumani, nilikuwa na balozi wangu marehemu nani huyu, naona jina limetoka kidogo. Hapana. Huyu mtu wa Tanga, Daraja. Marehemu Daraja tuliishi naye pale, na kuna vitu vingi vya msingi alinionyesha jinsi ya kuweza kuvifanya. Lakini wakati huo nadhani masuala ya economic diplomacy yalikuwa hajaanza kujengeka vizuri, na nadhani alianza kujenga vizuri ilikuwa ni Rais Mkapa marehemu, ambaye sasa aanza kusema kwamba kwa kweli tukipeka kule sio kwenda tu kukaa na kwenda kwenye hizo sherehe mbalimbali na kuzungumza, lakini lazima na nyinyi basi, kwa kuwa nchi yetu inaendelea, jaribuni kukaa katika hali ya kuanza kuangalia ni watu gani makampuni, watu gani binafsi na wengine ambao tunaweza kushirikiana nao katika masuala ya kiuchumi ili tuweze kuijenga nchi yetu. Yalikuwa hajabobea sana, na tumekaa pale na mabalozi wengine ambao kwa kweli waliona kwamba swala la economic diplomacy lilikuwa ni haliko kwao sana, lakini kwa pale kwenye kila ubalozi kulikuwa kuna hao ni nani hao maofisa kutoka mashirika ya umma huko ambao walikuwa wakijaribu kupromote uchumi so on. Lakini nadhani sasa kwamba hili litakuwa ni jukumu la kila balozi kuhakikisha kwamba at least hayo mambo ya kuenda kwenye sherehe na nini muyaache na kuzungumza muyaache. Sasa economic diplomacy nadhani wenzetu wamekuwa nayo kwa muda mrefu tu, kwamba unapokuwa balozi mahali fulani, angalia vitu vingi ambavyo ile nchi uliomo inavifanya katika kujiletea maendeleo yao wenyewe, wanavyowasiliana na wenzao, wanavyofanya uvumbuzi kule ndani, ni mbinu gani wanatumia katika kuhakikisha kwamba wana promote biashara na vitu vingine. Sasa ilikuwa bado ni kitu kipya tulipokwenda kule, lakini tulijitahidi na tukawa tunaweka misingi kusudi hao wenzetu wanakuja kwa baadaye sasa, kwa kuwa pia watakuwa wameshalifahamu ile swala vizuri kwamba lengo la kuwa na economic diplomacy ilikuwa ni nini, ni kuhakikisha kwamba at least nchi unazoiwakilisha nchi yako katika masuala ya uchumi yanaelewa huku kwenu mna opportunities zikoje, na nyinyi huku kwenu kupitia wewe ubalozi unafahamu huku soko lao katika bidhaa fulani fulani limekaa kivipi, na unaweza kuunganisha kivipi ili waweze kufanya biashara pamoja. Mimi nilipokuwa Rome nilijaribu kwa kiasi changu kufanya hiyo economic diplomacy. Licha ya kusaini mkataba mmoja au miwili na nchi ili wawekezaji waweze kutoka hizo nchi kuja kuwekeza huku, ukiwapa karibuni details zote za huku nyumbani, tulifanikiwa kwa kiasi fulani. Lakini lingine ilikuwa ni kuleta delegation za wafanyabiashara kutoka kule kuja huku ili waweze kukutana na wafanyabiashara wenzao hapa. Na nakumbuka kuna wakati fulani organize delegation moja kutoka huku nyumbani, tulikwenda Italy, tulikwenda Ugiriki, tulikwenda Uturuki, tulikwenda Slovenia. Ilikuwa ni delegation kubwa ya watu karibuni 30 na zaidi, ili kuweza kuwawezesha, kuwaonyesha kwamba wewe hapa tumeweka wewe X, wewe una bidhaa fulani unauza. Sasa hapa hawa hiyo bidhaa wanaipenda, kwa hiyo soko liko hapa na hawa mtasaidia nao kwa njia moja nyingine. Kwa hiyo ilikuwa nijaribu kuwaunganisha hawa wafanyabiashara, lakini vile vile kuangalia mambo gani tunaweza kujifunza kwa wenzetu sasa katika masuala ya viwanda, kwamba okay, leo nadhani tuseme wakati ulikuwa bado haijakaa vizuri sana, ukiacha kwamba Marekani na watu wengine wa Ulaya walikuwa wanapeleka viwanda vyao Uchina, lakini leo nadhani uwezekano wa kusema kwamba kiwanda fulani kipelekwe mahali fulani, kwa mfano kama Tanzania imekaa vizuri tu katika masuala ya viwanda, kwa kuwa tuna malighafi nyingi kutoka hapa, inaweza kufanyika vile. Sasa tegemea na hiyo makubaliano yenu yamekaaje na hao, ili muweze kuhakikisha kwamba mnakuwa na maendeleo, mnakuwa watu wanafanya kazi, wanapata nafasi ya kufanya kazi, lakini vile vile mnajenga soko fulani hapa ndani au nje ya Tanzania, in terms ya East Africa au SADC, kwa vile vitu ambavyo vinatengenezwa na hao wenzetu kutoka kule nje kwa makubaliano ambayo yatakuwa yamejulikana. Kwa hiyo hilo nilijaribu sana kulisimamia, na pia nilikuwa kama nilivyosema mwakilishi wa Tanzania katika hizi taasisi tatu za Umoja wa Mataifa, na wale kwa kweli kama shirika la chakula duniani, tulikuwa tukiongea sana masuala ya chakula huko, hali ya chakula ikoje Tanzania. Hata IFAD jinsi ya kuweza kutoa mikopo kuwapeleka, kwa mfano kuna wakati fulani watu kanda za Ziwa sehemu za Musoma ambao walikuwa wanahitaji kupata msaada fulani au mkopo fulani katika kuweza kulima. Sasa lakini kwenye ile direct diplomatic economic diplomacy tuliweza kuunganisha Wafanyabiashara wa Kitaliani, wafanyabiashara wa Kigiriki na wafanyabiashara wa Kituruki na wengine kutoka Slovenia na Croatia na wetu hapa. Sasa tatizo kubwa wakati huo, sijui leo, tatizo kubwa huku nyumbani mnasukumwa na nyinyi mnakuwa na ile ari ya kutaka kukutana na watu mbalimbali ambao wangependa kushirikiana na nyinyi. Huku nyumbani mnaleta taarifa zile kwamba kuna watu huku wanahitaji bidhaa fulani, mnaweza mkatupatia hizo bidhaa? Wanasema ndio. Korosho, asali, samaki, hizi ni bidhaa ambazo zilikuwa zikitakika sana. Sasa ukiuliza huku unaweza kupata korosho makontena, sema hata zaidi. Sema okay, nahitaji kontena moja la futi 40 kila wiki, itapatikana. Usijali balozi, itakuwapo tu. Hiyo kwa kweli imetuaibisha mara nyingi. Sasa wewe unawaambia huko watu kwamba nimeshafanya hii kila kitu, kutakuwa na hili kontena, unawaunganisha na huyu mtu wa Dar es Salaam ambaye anafanya kazi kama ile. Baada ya mwezi huyu bwana anungunika, sisi sijapata kontena, lakini kule nyumbani bwana hawanijibu. Hawakujibu wewe, wao wanapigia simu katibu mkuu, na yeye anakupeleka katibu mkuu wa wizara husika. Bado hajaleta mpaka leo, hajaleta. Sasa sijui tatizo liko wapi? Anasema kwa kweli sasa mimi niko huku siwezi nikafahamu. Wagiriki, Wataliani, kuna wakati fulani kwa kitaji sana korosho. Sidhani tulipeleka hata kontena moja. Sasa wewe kama balozi, taswira yako kwao inakuwa sio nzuri, kwamba wewe bwana huko pale unafanya vitu vya kihuni kihuni tu. Lakini kwa kuwa pia ulikuwa umejiweka katika hali ya kwamba wanakuamini, sasa unakuta pia wewe hakulaumu sana, unaanza kulaumu wale kwenye source kule kwamba wale ndio tatizo. Kuna wakati fulani kuna watu fulani mji mmoja unaitwa Arezzo walihitaji asali. Nikatafuta hiyo na huku kupitia wizara husika na nini, nikasema asali balozi ipo tena nyingi tu na kwa kweli tutakuletea. Nasema huko walikuwa wanahitaji container 2 mwezi huu za asali. Nasema sawa. Basi nikawaeleza mambo na nini, tukakaa tunategemea kupata hiyo container la asali. Baada ya miezi 6 na kukaingia asali kule. Ilikuwa ni aibu. Wakaikataa, haikuwa nzuri. Na ilikuwa imechanganywa changanywa na vitu gani. It really embarrassed me. Lakini basi tena ikapita hiyo. Then wakati fulani nikaongea na Wagiriki, wanahitaji tilapia. Tilapia ni samaki ambayo kwa kweli anapendwa sana Ulaya, na hasa ambayo anatoka kwenye mazingira natural kama hapa kwetu. Kule wana hii wanaitwa aquaculture, wanatengeneza tilapia, lakini sio watamu na sio wazuri kama ambao wanatoka Lake Victoria. Nikapewa ahadi makontena mazuri tu ambayo yana freezer na nini. Muda gani? Labda baada ya wiki 6 tutakuwa tumeshaleta. Basi nikawaeleza mabwana, wakasubiri, hawakufika. Sasa unaona kwamba pia hata unapozungumza juu ya economic diplomacy, reaction ya nyumbani haimatch demand ya kule. Sasa mnaenda kuumia. Na mimi kama balozi nilikuwa nimezunguka kwenye karibuni hizi nani organization zao za biashara karibuni zote katika nchi ambayo nilikuwa. Tulikuwa tukienda kule, mnakaa mnazungumza na nini and so on, mnafurahiana, mnakuwa na mipango yenu na nini na nini na nini na nini. Lakini baadaye ile swala anakuja kuuliza, lakini is it possible kweli kupata hizi bidhaa kwa muda? Kama it is possible. Unasema let's see. Unakuja huku unaongea na wahusika. Kwa hiyo nadhani economic diplomacy inawezekana, kwa kuwa sasa siko kwenye diplomacy kwa muda mrefu. Inahitaji utayari wa huku nyumbani kwamba unapoona kwamba kuna kitu fulani kimepata market kule, anavyokuambia balozi, basi jitahidi. Of course mara nyingi pia walikuwa wanapenda sana swala la quality. Kwa mfano kama asali ambayo ilipelekwa Arezzo, haikuwa ni asali ambayo walifurahia, hapana. Sasa wanahitaji vitu ambavyo vina quality. Na hapa hivi sasa tumeendelea sana kiasi kwamba tunaweza kupeleka vitu ambavyo vina quality nzuri tu.
Lakini sasa utayari wa wizara, utayari wa wafanyabiashara, utayari wa hii bureaucracy yote ya kupeleka vitu kule inaweza kutusaidia sana katika kupromote economic diplomacy. Na wale wanaangalia huku nyumbani kwenu reaction yenu ikoje. Kama reaction inakuwa ni ile ambayo kwa kweli sio nzuri sana, kule wanakosa raha na wenyewe. Na kule kuna ushindani. Sio Tanzania tu ambao wanapeleka kule economic diplomacy. Kuna South Africa wanafanya kazi vizuri sana. Kuna Kenya, kuna Nigeria, they're very aggressive. Sasa wewe huku kaa unakuwa na common products ambazo Namibia au Botswana wanaweza kazitoa, basi wanahama kutoka kwako wanakwenda Botswana. Wakihama kwenda kwa Botswana, kwako kweli hawarudi, ndio umeshapoteza. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni hilo swali kwamba tuwe na huo utayari. Kweli mama leo anazungumza, inawezekana kabisa kwamba labda kuna mabalozi wengine ambao wamerudi kwenye ile hali ya zamani ya kwenda kwenye hizo cocktails na vitu vingine vingine na kupiga soga na nini, lakini nadhani ile ilikuwa ni wakati ambapo Tanzania ilikuwa pia mstari wa mbele katika masuala ya ukombozi wa bara la Afrika. Tulikuwa tukifanya hivyo, tuliona kwamba tukikomboa bara letu Afrika, basi masuala ya kiuchumi yanaweza kutumika wakati nchi nyingi za Afrika zikiwa na uhuru wake.